Ina maana ninavyokuita unisikie ama?
Nilikuwa sijakusikia kweli, ila mpaka nimegeuka maana yake nimekusikia.
Hivi unanichukuliaje wewe?
Kivipi?
Yule rafiki yangu una mahusiano naye gani?
Mahusiano na rafiki yako? Rafiki yako gani?
Sabra.
Sabra. Mimi mbona simjui mtu anaitwa Sabra?
Unamfahamu? Hivi unajua baada ya kunibaka umefanya ndoa yangu iwe ngumu?
Lakini mbona mimi nilishakwambia kama ile ilikuwa ni mistake. Na kama mistake tayari nimeshakuomba msamaha.
Oh, mistake.
Yeah.
Hivi unajua hisia zangu hazichezewi. Hichi ulichokianzisha ni lazima ukimalize.
Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta.
Magimba. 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 Vipi ndugu yangu, mbona nakuita zaidi ya mara tatu, unaona upo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo. Mimi napenda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hivi unajua kwamba mkubwa hakosei?
Dada, kila nikija hapa nyumbani sikukuti.
Yaani mdogo wangu, yaani mwenzako kazi, yaani kazini ndo muda mwingi kuliko hata nyumbani. Mdogo wangu,
Sawa. Hivi mnayoyasikia hapa mtaani ni kweli au?
unayasikia mambo gani?
Yaani naamini mawazo unayopata wewe ni makubwa kuliko yale ya mama. Hebu jaribu kwenda au kupokea simu zake.
Basi sawa ndugu yangu, nitajaribu kufanya hivyo.
Inabidi ufanye hivyo.
Nasikia humjali mume wako na uko bize sana na kazi yako.
Maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Bize watu wengi wanatafuta.
Nakusikiliza mama.
Labda nikwambie hivi mwanangu, kiufupi mimi babako simjui, halafu wewe nilikukota nikakulea tu. Nitafanyaje kwa ajili ndio ni mtoto ambaye nilikukota? Na yote haya yamesababisha hata huyu babako ambaye nilikuwa nakaa naye aliondoka kwa ajili ya hilo hilo.
Hivi mama, unachoongea unakisikia au umeamua tu kunikataa?
Mpangaji mwenzangu vipi kwanza?
Kama kawa.
Oa, nimekutana na kadada fulani hivyo, kaupi fulani hivi, mtoto mtoto. Nimekutana naye ananiambia jana mlikuwa naye guest. Mlivyokuwa naye guest, sasa leo anataka tena ukampe kama ulivyompa jana.
Huo ndio ukweli mwanangu. Mimi nilikuokota, sio baba.
Kwa hiyo wewe uliniokota mimi.
Ndio babangu.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Mimi nikushukuru sana. Na nakuomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Hakika wewe ni mtu mwema katika hii dunia. Kama uliweza kuniokota na kunilea mpaka hapa nilipofikia, na ulisadiki kugombana na mumeo kwa sababu yangu, Mungu akubariki sana. Na naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia.
Usijali mwanangu. Hata kama nilikulea, lakini umekuwa kama ni mwanangu niliyekuzaa. Hayo yote ni matokeo tu ya dunia baba. Usilie.
Sasa hizi ndugu.
Safi vipi?
Niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Na leo upo?
Kama nilivyokuambia.
Oh.
Tupe tucheze.
Haya shoga yangu, nipo tu hapa nikasema nitoe nicheze cheze hapa nipoteze muda.
Haya. Hapo shoga yangu, nakumbuka kama uliniambia na mazungumzo na mimi. Hebu niambie.
Maana naonekana wewe ndugu yangu fundi hatari kwenye sita kwa sita. Ila yule mke wa mtu jiangalie, utalambuliwa mishimo. Na inavyoonekana yule mume wake, ila mume wake anaonekana tu yule hana lolote, maana mwanamke kila siku anamwambia mume wake nipe, hataki, nipe, hataki. Sasa anataka nini? Oa, cha kushauri piga bila kuangalia. Yangu hayo tu.
Yaani madada wengine bwana, mtu umempa kidogo tu anaanza kunogewa. Sasa angalia, anaanza kumpa taarifa huyu mlevi. Sasa mimi mume wa mtu na yeye mke wa mtu, mwisho wa siku tayari naanza kutangaziwa kama tangazo la vifo.
Amna, nishalisolve.
Bwana usiwe hivyo, hebu niambie bwana eh.
Kweli?
Basi nidodese tu hata kama umelisovu nilijue tu.
Hata amna, ilikuwa tu kawaida. Ilikuwa ni issue tu ya kawaida. Ila nishalisolve.
Haya. Kumbe nacheza mimi hapa.
Sule. Sule.
Naam.
Nifuate.
Nikufate?
Ndio.
Nikufate wapi?
Kule uliponibaka.
Mara ngapi lakini nakwambia kuwa ile ilikuwa ni kama bahati mbaya. Ilikuwa sio lengo.
Nilishakwambia hisia zangu hazichezewi. Nifuate. Hii ni amri, sio ombi.
Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Niko busy, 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 niko busy, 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 niko busy, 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 niko busy.
Sule. Sule.
Da, yani mwanangu umenikurupua kweli yani.
Rafiki yangu mchana wote rafiki yangu umelala na kukulupua.
Yaani huwezi amini mwanangu, nilikuwa naota hapa nipo kwenye ndoto.
Kwa nini singekuamsha maana?
Ah, so usingeniamsha. Yaani wewe uzuri kwanza umeniokoa kwenye ile ndoto. Kwenye ile ndoto mpaka saizi nilikuwa naenda kufumaniwa. Kwenye kufumaniwa pale kulikuwa na mambo mawili pale. Kwenye ulimwengu siwezi kuyasema. Ila moja lilikuwa kufa, lingine siwezi kulisema.
Shakulamba. Hilo la pili hilo. Kama hii ndoto kweli ulivyohadisia ndo ilivyokuwa kwamba ulikuwa umefumaniwa na mke wa mtu. La kwanza unalijua kufa. La pili ashakuvunja.
Ah.
Na kama ningejua ndoto yenyewe ndo hiyo, ningeacha kwanza kipande hichi. Mpaka wangemaliza ndo ningekuamsha.
Umeniokoa?
Ah.
Ka hivyo hivyo. Yaani picha inaanza mimi kwenye ndoto mwenzako mimi nina mke. Ila mke wangu ananinyanyapaa, huwezi amini. Yaani ananiacha mimi anaenda kazini. Mimi ananiacha na upwiru. Kweli mimi wakuniacha na upwiru.
Wewe taila, yaani wewe taila. Yaani itakuwa wao walikukata ndio bado wamechanganyikiwa. Wewe na kumiliki mke wichize kumiliki mke. Hali yako hiyo kwangu pakavu ya mchuzi. Yaani wewe uli mpaka ubebe tofali. Umiliki mke. Hiyo hapana.
Ah. We majungu. Sasa ndoto ya tatu nikuhadisie. Ndoto ya tatu hapo umetelekezwa na wazazi wako. Una baba una mama, umelelewa tu na mama wa pembeni.
Wewe ukome. Tena ukome. Tumetoka pazuri tunapoenda kwa pabaya. Mimi nina wazazi wangu.
Acha ujinga wewe, hauna mbona unataka kubisha babu?
Mbona ndoto zako za kihayuni hayuni wewe? Hiyo ya kwanza wewe kunani kufumaniwa ilikuwa yenyewe. Hiyo najua kweli umeota.
Na wewe ndio kama usitaki kubisha, hauna wazazi wewe umeokotwa, una mama tu anakulea mweupe mweupe.
Ila ya mwisho sio. Wewe taila
Wewe chizi kwenye ndoto.
na rangi yako kwenye ndoto amekufaidi sana. Sana. Ah. Sasa sikiliza bwana, usitaki kuniuzi, nikakosa kwambia hata kilichonileta hapa. Mimi sina wazazi. Kwa kuna mtu tu anashukaga tu duniani hapa. Unavyoniona kweli mimi nakosa wazazi?
Umeokotwa.
Kweli wazazi wanavyosemaga vile bange mbaya. Sivute bange mchana. Wewe ulivuta ndo umekuja kulala hapa. Sasa sikiliza bwana. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja. Kuna mtu bwana anataka saidia fundi wa kazi zenu zile. Ukinyanyua tofali lazima ukate kikalio. Anataka saidia fundi. Sasa kama utaendelea kulala hapo uendelee na ndoto zako sawa. Ila kama utakuwa pamoja na mimi ukapata hiyo 5,000 twende.
Sasa ndio mwenyewe ndo anashangaa. Mimi kazi yangu saidia fundi. Kwa siku masaa 12 nalipwa shilingi 5,000. Hiyo 5,000 mimi naweza kumlisha mke wapi na wapi?
Sasa je, kumbe unajijua mwenyewe kabisa eti nimeota na miliki mke.
Afu tena nikaota huna wazazi.
Ah, kwenye wazazi hapo yani usitaki kuniuzi nikakosa kukupeleka hapo tunapoenda.
Ndio maana kwenye ndoto hauna baba, hauna mama. Yatima. Baridi basi mwanangu penzi.
Na utafanya kazi ngumu maisha yako wewe.
Ah?
Eh.
Yeah. Raundi asam tena eh. Maisha eh. Oh, yeah. Sing. Maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Bize. Watu wengi wanatafuta, wanasahau kuna kukosa, pia na kupata.